Poa sana.
Kama kaa. Unaweza kusimama na mguu mmoja hapo ulipo?
Labda.
Hem, jaribu tuone.
Yeah, unajua siwezi bwana.
Eh bana, unaweza kutuambia kitu kimoja hivi? Hebu unaweza kusema neno subscribe.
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 Hiyo ni neno la kizungu.
Ah, okay, ni neno la kizungu. Umejifunza.
Subscribe ina maana inatokana kwenye simu eti.
Eh bana, unaweza kujitambulisha jina lako kwanza?
Mi kwanza naitwa Shundi Ngendi Equalizer Master.
Ehe, unatokea wapi?
Mi natokea Mkoroboi huu mtaa huu.
Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
I go by the name of slimvevo_ katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter ndilo jina ambalo nalitumia. Usite kunifollow mimi hapa katika kurasa hizo hapo ambazo nimekutajia. Kicha msingi kabisa, usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa na kutano notification. Bila shaka usahau kugonga alama ya dole, yani like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, itakuwa imekaa kizazi sana. Niko mtaa mmoja hivi ambao umedamshi kinoma noma, na nitakuwa na maswali kwa wadau mbalimbali kuhusiana na mziki wetu wa Bongo Flava ama game la Bongo Flava, na kuwalinganisha ama kuhusisha wasanii wawili wakubwa ambao tunao hapa nchini. Je, unataka kujua ni wasanii gani na unataka kujua wadau wamezungumza nini? Usite. Kitu cha msingi ni kwamba usiondoke, usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini. Mkononi kwangu hapa, mkono wa kushoto ni naye Alikiba, mkono wa kulia naye DiamondPlutnumz. Wewe kura yako unaitupa kwenda kwa nani kwanza?
Kwa King Kiba Alikiba yani.
Eh bana, kura yako unaitupa kwa King Kiba Alikiba, au sio baba?
Yeah.
Sasa kwa nini kwanza kura yako unaitupa kwa Alikiba?
Alikiba mimi namkubali kutokana na nyimbo zake anazoimba, kwanza zina ujumbe mzuri yani.
Kwa maana hiyo za Diamond hazina ujumbe,
Sijawahi kwangu mimi ni sijaona kama zina ujumbe kwa sababu yeye anachoimba ni kimapenzi yani, ana mapenzi sana, ni kwenye mambo ya mapenzi mapenzi. Sasa kwa miaka ya saizi dingi hakuna mtu asiyejua maana ya mapenzi yani.
au sio? Eh bana, sasa nikishika simu yako namaanisha kwamba nitakuta nyimbo za Alikiba ni nyingi sana kuliko za DiamondPlutnumz.
Hapa nilipo kwenye simu yangu mie hakuna nyimbo ya Alikiba wala Diamond.
Sasa inakuwaje namkubali Alikiba afu na nyimbo zake? Inamaanisha haumsupport ama?
Nilikuwa nazo ila huwa nabadili badili kila baada ya, sababu nikishasikiliza nyimbo moja au ya pili nimeichoka, waga na cancel naweka kitu kingine.
Sasa unaiona ile kamera pale vile.
Yeah.
Nataka uambie wale watu ambao wanatazama kuhusu kitu chochote kinachomhusu Alikiba kwa DiamondPlutnumz. Ama ukikutana na Alikiba unaweza kumwambia nini yani?
Nikikutana na Alikiba mimi naweza nikamsupport tu kupitia game lake, yani kwamba azidi kukaza.
Na wale watu unawaambia nini?
Na wale watu sijajua kwamba wenyewe wanamkubali Alikiba kama mimi au wanamkubali Diamond. Ila right kama wanamkubali King, mimi najua kwamba wote tuko pamoja yani.
Eh bana, kicha msingi ni kwamba ushakisikia jamaa alichokisema. Kama unamkubali Alikiba usite kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Of course umeweza kusikia maoni ya mdau hapa pembeni ambaye anahusika na mambo ya nyamanyama kepe na issue kama unavyoziona hapa. Na wewe una maoni gani? Una comment gani? Usite kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, itakuwa imekaa kizazi sana. Mimi ngoja niende kwa mdau wa pili, alafu tutajua leo nani anaibuka kidedea. Eh bana, mzee baba, umetisha kinoma noma. Niko na mdau wa pili, of course, naye ataweza kuzungumza na kusema kitu gani ambacho anakikubali sana katika game la Bongo Flava. Bro, inakuwaje?
Swali, mambo vipi?
Kama kaa, of course mkononi kwangu hapa nina Alikiba na DiamondPlutnumz. Unatupa karata yako kwa nani?
Aisee, mimi kwa raia wawili naona kama wote wako sahihi tu.
Kama wote wako sahihi.
Eh.
Kuna mabishano waga yanatokea sana na watu wanasema kuna timu nyingi sana, yani kuna ushindani mkubwa kati ya DiamondPlutnumz na Alikiba. Wewe katika mabishano au ukikuta mtu anabishana kuhusu Diamond na Alikiba, wewe unaweza kumwambia nini ama unaweza ukamaliza vipi ule mzozo kwa kusema nani mkali yani?
Kwa ukali kwa sasa yani ninavyoona mimi, huyu dogo yuko juu kidogo, yani mkali kidogo huyo hapa Diamond kuliko kakake.
Mdogo gani? Wewe unakubali ngoma gani ya Diamond?
Mimi Stone hadi ngoma dizini
Bana, haina noma bro. Of course bro kasema dogo anafanya vizuri kuliko kakake. Of course anamaanisha DiamondPlutnumz anafanya vizuri sana kuliko Alikiba hivi sasa. Ndicho kitu ambacho bro kaweza kumalizia. Bana bro, nikupe challenge kidogo.
Kama hivi.
Unaweza ukasema ku subscribe, subscribe.
Subscribe.
Yeah, hebu rudia tena.
Subscribe.
Bana, ametisha kinoma noma. Ngoja niingie kwa mama mmoja hapa then tuweze kumaliza kitu ambacho tunakifanya. Bana, na kama ulivyoweza kusikia ama ulivyoweza kumsikia mdau aliopita ambapo ameweza kuelekeza karata yake anaitupa kwa nani. Na of course hapa niko na mdau mwingine ambaye anaweza akatuelekeza na kutuambia kwamba karata yake anaitupa kwa nani. Bro, inakuwaje?
Shwari kama kawaida mzee.
Kama kaa. Bana, kuna mabishano ama kuna kitu ambacho tunataka tukiweke sawa hapa katikati. Watu wanasema kwamba Alikiba ni mkali kwa Diamond na wengine wanasema Diamond ni mkali kwa Alikiba. Wewe karata yako unaweza kuitupa kwa nani?
Mimi kwa mfano karata yangu naweza nikampa mdogo wetu Alikiba.
Unaweza ukampa Alikiba.
Ya.
Nikiingia kwenye simu yako hapo nitakuta una muziki ya msanii gani na gani?
Kuna wasanii kibao tu, kuna msanii Alikiba, Diamond, Harmonize, Aslay, au sio? Watu kibao kina Professor J, wote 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 wasanii wote ninao.
Of course kwenye kamera pale kuna watu ambao wanakutazama. Unaweza ukaambia kitu gani kwamba kwa nini karata yako umempa Alikiba? Ukisikiliza nyimbo za Alikiba unajifunza nini?
Ujue Alikiba ni msanii mkongwe ambao kama mimi hapa siwezi nikamfananisha na Diamond. Alikiba ni msanii ambaye ametoka long time sana, alafu nyimbo zake nyingi sana, alafu nyimbo zake ni za kuelimisha jamii, au sio?
Za Diamond zimekaaje kwako?
Za Diamond naweza kusema naye anaelimisha jamii, lakini nyimbo zake nyingi amezitumia kwenye mapenzi. Ujue msanii anavyotumia, sawa tunavyojua msanii ni kioo cha jamii, au sio? Lakini Diamond ameaswa sana kwenye nyimbo zake za mapenzi.
Moja kati ya interview ambayo niliweza kuiangalia mimi jana, niliweza kuangalia interview ya msanii Baraka. Of course Baraka Da Prince unamjua.
Ya, namfahamu na.
Baraka hapo mwanzo alikuwa wanasema yuko chini ya usimamizi wa Rockstar, na jana aliweza kuzungumzia kuhusiana na kitu cha wasanii kuwa na matabaka, yani matabaka kwamba Diamond ana tabaka lake, Alikiba na tabaka lake, wanashindwa kupeana support. Wewe hicho kitu unakizungumziaje kuwa na matabaka?
Unajua nini, ndio maana hata mpira ukiingia kwenye mipira ukiingia kuna Simba na Yanga, kila mtu ana upenzi wake, au sio? Kwa hiyo Alikiba na Diamond ni kama Simba na Yanga, au sio? Wale ni wasanii wa Kongo wa Tanzania ambao wanatuwakilisha vizuri nchi. Hamna msanii yeyote huwezi kumzungumzia msanii ambaye anaiwakilisha nchi yetu ya Tanzania kama Diamond na Alikiba. Kwa hiyo naweza kusema Alikiba na Diamond, au sio, ni kama Simba na Yanga. Kwa hiyo hatuwezi kuongelea sana kwa sababu wale ni wapinzani toka long time.
Tunamaliza vipi sasa huu mzozo? Naomba uangalie ile kamera pale afu uambie wale wadau ambao wanatazama kwamba wewe karata yako unaitupa kwa mtu fulani na unapenda je Alikiba na Diamond wapatane?
Ya, ningependa na ingekuwa vizuri zaidi wangepatana ili mziki wetu wa Bongo Flava ungefika mbali sana.
Au sio? Angalie kamera afu malizia kwa kusema kwamba usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe.
Usishindwe kubonyeza kitu kinaitwa source.
Bana, kama ulivyoweza kumsikia mdau kwamba usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa na kutana notification. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimvevo_ katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Bila shaka usahau pia kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma noma. Na hapa naenda kwa mdau wa mwisho of course, then tufunge hichi kitu.
Wanapendelea kwani wanaoji wa kiume peke yao? Ina maana wa kike hawajui mziki.
Bana, kiufupi nimeweza kukutana na kitu hapa mtaani. Of course niko na bi mama hapa, anaweza akatuelezea kwanza. Mama unaitwa nani?
Naitwa Devota.
Devota, unafuatilia muziki wa Bongo Flava eh?
Sio sana kiasi chake.
Lakini kuna watu ambao unapenda kuwasikiliza. Mimi mkononi kwangu hapa niko na Alikiba mkono wa kushoto, wa kulia DiamondPlutnumz. Karata yako unaitupa kwa nani?
Kwa ina maana wewe ni shabiki wa Alikiba.
Hapana, hapana, mimi niko katikati. Mimi sijui niende kwa nani. Naomba unishawishi. Hiyo ni A, basi tufanye tuwape herufi. Alikiba A, Diamond B. Unaenda kwa nani?
Kwa Diamond.
Karata yako unaitupa kwa Diamond. Kwa nini Diamond?
Anajua kuwapa watu changamoto ya mziki. Anajua biashara ya mziki. Ndio ninachompenda.
Kwa Alikiba hana hivyo vitu.
Anavyo, lakini Diamond yuko vizuri zaidi.
Bana, kama ulivyoweza kumsikia Bi Mama Devota hapa kama alivyosema kwamba Diamond anajua kuwapa watu changamoto ya mziki. Una kitu chochote ambacho unaweza kuambia watazamaji ama mashabiki wa timu hizi hapa mbili? Of course tunafahamu kuna matabaka ya Diamond, kuna matabaka ya Alikiba, na kuna wasanii wengi sana wamekuwa na changamoto hii hapa, wanaona kama watu wanapeana support wale ambao wanajuana. Una kitu gani cha kuambia watu?
Mimi ninachotaka kuambia watu ni kwamba hivi wasitengeneze matabaka. Wanatushangaa Alikiba na Diamond hawana bifu lolote, hawagombani, ila sisi tunaoangalia wao ndio tunatengeneza matabaka. Ila waache hicho. Cha msingi wape tu ushauri ili muziki wetu ufike mbele.
Kama kaa unaweza kusimama na mguu mmoja hapo ulipo?
Sana. Labda.
Hem, jaribu tuone.
Yeah, unajua siwezi bwana.
Bana, unaweza kutuambia kitu kimoja hivi? Hebu unaweza kusema neno subscribe.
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 Hiyo ni neno la kizungu.
Ah, okay, ni neno la kizungu.
Yes.
Umejifunza.
Subscribe ina maana linatokana kwenye simu eti.
Bana, unaweza kujitambulisha jina lako kwanza?
Mimi kwanza naitwa Shundi Ngendi Equalizer Master.
Ehe, unatokea wapi?
Mimi natokea Mkoroboi huu, mtaa huu.
Safi sana. Bana, umeitwa, unasema unaitwa nani?
Naitwa Shundi Ngendi Equalizer Master.
Bana, umeweza kusikia jina hilo hapo. Basi unajishughulisha nini?
Mimi hapa najishughulisha, mimi ni dereva bodaboda, alafu kuna vitu vingine na ninachojishughulisha na ni mzoa mchanga, alafu kitu kingine chenye najishughulisha zaidi.
Wewe ni dereva bodaboda? Bana, nimeweza kuona kwamba huyu ni dereva bodaboda. Unaofuatilia mziki wa Bongo Flava?
Tena naufuatilia haswa.
Unamkubali msanii gani kati ya Diamond na Alikiba?
Yaani katika mtu ninayemkubali ni DiamondPlutnumz baby.
Kwa nini unamkubali Diamond?
Kozi yuko vizuri.
Bana, nimeweza kusikia kwamba Diamond yuko vizuri. Mimi naomba nifunge kipindi na niweze kutembea of course kama bana, mimi sina cha kusema, nimwache Bi Mama Devota. Naomba unifungie kipindi changu. Naomba uniambie kwamba usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Usisite kubonyeza
Usisite kubonyeza kitufe chekundu chenye neno
chenye neno subscribe
subscribe chini ya video hii hapa.
chini ya video hii hapa. Bana, go by the name of Slimvevo_ katika ukurasa wa Instagram as I told you before. Kicha msingi ni kwamba umeshaweza kumsikia Bi Mama hapa kama alivyoweza kusema kwamba usite.